Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Mambo vipi mtumishi wa Mungu? Mimi naitwa Debora Senyagwa. Leo hii niko na mchungaji hapa na tutakwenda kupiga stori mbili tatu kuhusiana na mambo mbalimbali ya kijamii, ya kifamilia katika jamii yetu. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Habari ya uzima ndugu mtangazaji.
Nzuri, nzuri kabisa, sijui wewe.
Asante.
Mchungaji, tumekuwa tumeona mambo mbalimbali yanaendelea katika jamii, lakini jambo kubwa ambalo nataka tuanze nalo, nilikuwa natamani kufahamu kwenye familia, yani nafasi ya maombi. Maombi yana nafasi gani katika familia au katika kuombea watoto na nini, ile inabeba nafasi gani?
Aha. Kwanza maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu. Familia yoyote ikiacha kuomba, manake imeacha kuwasiliana na Mungu. Kwa namna yote ukiacha kuwasiliana na Mungu, kuna uovu huwa unaingia. Uovu kuingia unaweza ukaleta usingizi kabisa wa kiroho, kwamba huyo mtu hatatamani kuomba, huyo mtu hatakubali kuomba hata akiambiwa, kwa sababu kuomba iwe ni kama mfumo wa familia, ni kama maisha yetu. Kuomba ni maisha, yeah. Kwa hiyo mtu yoyote kama haombi Mungu wake, yani haombi Mungu aliye hai, tunatarajia huyu mtu atakuwa hawezi kuongea na Mungu, yani amejinyima nafasi au amejinyima uhuru kabisa wa wazi wa kuongea na Mungu, kwa sababu Mungu ameweka hiyo ndio njia ya kuongea na mwanadamu kupitia maombi.
Nakumbuka mi zamani tulikuwa wadogo, tulikuwa tuna utaratibu ambao tunaitwa pamoja tunasali, au hata kabla ya kula kuna kusali na nini, lakini unaiona hiyo ipo kwenye maisha sasa hivi ya kwenye familia,
Yeah. Sasa hivi
ile sala za pamoja zile kama familia, kabla mjaenda kulala pengine nasali.
kwa tathmini ya haraka haraka, mimi kama mchungaji naona haipo sana kama ambavyo imekuwa zamani. Sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vimeingia kwenye familia. Watu wengi wanaweza kushangaa wanaangalia hizi series kwenye ma TV.
Ma TV.
Yeah, wanaangalia kuna michezo ya kuigiza, wanaangalia humo. Kwa mtu mpaka anafikia anakuja na sahau muda wa kuomba au unapitiliza muda wa kuomba, anashangaa usingizi umemkamata. Kwa hiyo anafika tu kulala bila kuomba. Kwa hiyo imepungua sana kwa sababu ya nafikiri maendeleo ya teknolojia na wingi wa watu na hivi vitu vinavyoibuka vingi.
Na mwingine anaweza kuta anaangalia movie huku yuko tayari yuko kitandani. Yupo kitandani afu ndo anaangalia. Shangaa na usingizi unampitia hapo hapo.
Yeah, ni kweli kwa sababu ndio maana nasema kwamba sasa hivi kuna vitu vingi vya kuwafanya watu wasiombe. Moja ya sababu ambayo zinawazuia watu kuomba ni pamoja na hizi kuangalia hizo series na vitu vingine kama hivyo, na wameacha kuomba kwa sababu moja kubwa ambayo iko sasa. Watu wengi hawaombi, watu wazima kwa watoto, kwa sababu tu kuomba kama hakujawapa matokeo kulingana na vile ambavyo wengi wamefundishwa kwamba msingi pekee wa kupewa au kupata matokeo kwenye maisha yako ni maombi. Lakini maombi peke yake hayawezi kuwa na nguvu kama hayana neno, yaani kama hakuna ibada. Kwa hiyo nazungumzia ibada kwa ujumla kwenye nyumba za watu au kwenye familia, kwa asilimia kubwa zimekufa kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo vinaingilia. Labda nikupe mfano mmoja. Unaweza kukuta mzee wa familia, baba au mama, wazazi wanaweza kachukua muda mwingi sana kuzungumzia masuala ya watoto, kupeleka watoto shule, kuangalia watakula nini, lakini habari ya ibada unashangaa ile jambo limejifuta sana. Hapa juzi nilikuwa naongea na watu fulani, ni walimu wa shule moja kubwa sana hapa jijini Dar es Salaam. Nilikuwa nauliza kuhusu mmomonyoko wa maadili ya watoto shuleni. Akaambia watoto shuleni wengi wanafanya mambo ya hovyo ambayo hata wazazi wao hawajui, kwa sababu wazazi wamejituma sana kutafuta pesa, wamejituma sana kutafuta mahitaji ya watoto, lakini wakasahau wajibu wao kufanya ibada na watoto wao au kufanya ibada na familia zao, na mwisho wa siku wanakuja kushangaa watu wameshakuwa na tabia nyingine mbaya sana. Yeah.
Okay. Na pengine labda hii tabia ya wazazi kutokuwa kuwaombea watoto wao labda pengine ndio inasababisha mmomonyoko wa maadili na kupelekea matukio mbalimbali yanayotokea sasa hivi, labda pengine utekaji, Ubakaji pengine inaweza ikawa inachangia, kwa sababu nilipitia pitia kwenye Biblia kidogo na inasema kwamba wazazi wana jukumu la kuombea
Kuwalea watoto.
Kuwalea, lakini pia kuombea kizazi chako.
Yeah.
Sasa kama mzazi pengine asimami kwenye nafasi yake ya kuombea kizazi chake, labda ninachangia mmomonyoko wa maadili ambao unaendelea sasa hivi.
Ni kweli, labda niende kwenye andiko hili la Mithali 22 mstari ule wa 6, maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo unaweza kuta kulea sio kufanya mtoto aende shule peke yake. Kulea sio kuhakikisha mtoto amekula ameshiba. Kulea mtoto katika maadili ya kiroho ni pamoja na kufanya naye ibada. Kwa hiyo tunapofanya ibada na watoto kama familia, manake makuzi yao yatakuwa na maadili mema. Huu mmomonyoko wa maadili umetokana na wazazi wengi kuto kuwalea watoto wao kiroho, hawana ibada nao. Ila tu wanawajibika kama wazazi kulea watoto, kuwatunza na kuwasaidia kuhakikisha wamelipa ada, lakini sio vinginevyo. Yeah.
Sawa, lakini pia tuje kwa upande mwingine wa masuala mazima ya utekaji ambao wanaendelea. Najua wewe ni mtumishi wa Mungu lakini pia ni mwanajamii. Una lipi la kulizungumzia?
Swala la utekaji ni swala pana kwa kweli. Na halijaanza leo, limeanza toka enzi na enzi. Sasa kwenye maisha ya sasa kuna kitu kinaitwa imani haba, au tunaweza tukasema kwa namna nyingine kwamba imani potofu.
Potofu.
Yeah. Watu wako na imani potofu. Nasikiliza vyombo vya habari mara nyingi, kuna taarifa nyingi nafuatilia, unakuta watu wanafanya makafara na baadhi hata ya watumishi wa Mungu wapo wanaohamasisha watu kufanya kafara. Yeah, leo hii unaweza ukazungumza kafara la mnyama kwamba lazima uchinje ili ufanye kafara. Hicho kitu kiroho hakipo. Kafara kwetu sisi wa Kristo, Yesu Kristo alishafanyika kafara. Sasa unapotoa kafara ya mnyama, manake damu hizi zina level, zina grade, zina kiwango chake cha umwagaji damu ili umalize kafara. Liko kafara watu wanatoa mbuzi, watu wanatoa kuku, watu wanatoa ng'ombe, na ziko kafara watu wanatoa damu ya mtu Sasa kadri kafara linavyokuwa kubwa ndo linasababisha matatizo makubwa kwenye jamii ambazo tunaishi hizi.
Ng'ombe, binadamu.
Mimi nafikiri kwa habari ya swali liloniuliza Utekaji, wengi sana wamehusika sana kwenye masuala ya makafara kwa imani zao za kishirikina.
La utekaji. Za kishirikina.
Yeah, ndio limewapelekea huko. Na mimi nafikiri kama hata serikali, pamoja na kwamba sisi ni watumishi wa Mungu tunahubiria watu waache imani potofu, lakini serikali iwajibike hata inapowapa leseni ya waganga wa kienyeji wafanye kazi zao, na inabidi wawe makini sana, kwa sababu lazima wawe na, sijajua wanachukua vigezo gani, lakini waangalie sana eneo la waganga wanawaambia nini. Serikali iongee na wale wanawaambia nini wateja wao. Wengine wateja wao wanaambia hao makafara. Ndio maana sasa hivi unasikia kila mtu akifikiria kufanikiwa, kila mtu akifikiria jambo fulani anawaza kutoa kafara, na ndio maana watu wanapotea. Na labda nasikitika kuzungumza hili kwenye sasa hivi kwenye vyombo vya habari, lakini ukiangalia hata sasa hivi vijana wengi hawafanyi kazi. Unaona vijana wengi wako kwenye kubeti, wanashinda kwenye betting, wanalala huko, wengine wamenunua mpaka vigodoro vidogo, maboksi, wanalala kabisa pale, wanakesha kwenye hizo betting.
Wanalala hapo hapo.
Sasa mtu kama yule akibeti, akiona maisha yaendi, kwa sababu anaishi maisha kwa kubahatisha, akiambiwa jambo baya anafikiri hatafanya, maanake atafanya. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo vinasababisha watu wakae tu na kuvitegemea kama wanaweza kupata pesa, kwa mfano hizi betting nazo zingeondolewa, kwa sababu wakati mwingine zinawapelekea watu wenye tamaa wale wale wanaobeti wanaenda kusikiliza mambo mengine na wanayafanya mambo mabaya.
Mambo.
Lakini sio hilo tu, wengine wanafika sehemu kwamba watu wanataka vile viungo kwa ajili ya biashara. Kiungo cha binadamu utafanya biashara gani? Mimi sidhani kama kuna biashara yoyote ambayo inaendelea kati ya kiungo cha binadamu na mwingine akanunua hicho kiungo akifanyia biashara. Lakini naamini kabisa wengi wanakwenda kwenye imani potofu za ushirikina na wanapotelea huko. Ndio maana sasa hivi watoto wanapotea, watu wazima wanapotea.
Yeah.
Lakini umegusia pia swala la kwamba kuna baadhi ya viongozi wa dini wanazungumzia kuhusiana na kutoa kafara. Sasa hii imekaaje? Na wewe umesema kiimani haipo, au pengine labda wamehusianisha na ile ya kwenye Biblia wanavyosema yule nani Ibrahimu sijui alitoa ule nini pale, alipeleka mtoto afu Mungu akamletea yule kondoo pale.
Mtoto wake. Yeah, akamleta kondoo ili kwa ajili ya kafara.
Pengine labda ndo wanahusianisha na ile.
Sasa ile iliishia hapo, na wakati huo Mungu hakuwa anamaanisha ni jambo endelevu sana kama ambavyo anafanya leo, kwamba Mungu alitaka aone moyo wa mtu, alikuwa na upima tu moyo wa Ibrahim.
Alikuwa
Lakini Ibrahim Mungu alivyoiona imani yake ndio maana akaleta mnyama pale. Sio kwamba ni jambo lilikuwa endelevu kwa watu wengine, lakini lilikuwa ni jambo tu la kupita na kumpima moyo.
La kumpima.
Na unakuta mwisho wa siku akatoa kafara yule kondoo na Mungu akakubali kwa sababu ya moyo wake ambao alikuwa nao. Sasa hawa watumishi wanaofundisha au wanaokomaa leo kwamba tutoe kafara za damu au za wanyama kwetu sisi kama Wakristo, sijajua Wakristo wanaweza katokea mamluki pia, lakini Mkristo wa kweli anajua Yesu Kristo ndo kafara ya kweli, alijitoa yeye kama sadaka, akafa, yeah.
Kama sadaka.
Na damu yake ikamwagika pale msalabani, ambayo ilileta ukombozi kwetu, katufanya sisi tuwe na mahusiano na Mungu. Sasa hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikakupa utajiri au kikakupa mafanikio zaidi ya kanuni za Mungu. Mungu anazungumza kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 kwamba yeye ndio atupae nguvu za kupata utajiri. Kwa nguvu za kupata utajiri hatupati kwa kafara, tunapata kwa sababu ya kufuata kanuni za Mungu, na Mungu ashazungumza kanuni zake kwa wingi. Ukiendelea kusoma kwenye neno lake ile Kumbukumbu la Torati hiyo 25 utaona kuna majibu mengi tu Mungu anazungumza.
Sawa, lakini utekaji kama utekaji, ubakaji pia ni moja ya ukatili ambao upo katika jamii, lakini ukatili mwingine tunaona kwenye masuala mazima ya ndoa. Najua wewe uko vizuri sana kwenye sekta hiyo ya ndoa. Ukatili unakuwa mwingi sana, yaani ule upendo ambao Mungu ametuagiza tuwe nao katika ndoa zetu imekuwa ni tofauti sana. Yaani sababu kubwa ni nini? Maana watu wanaingia pengine kwenye ndoa wakiwa hawapendani, ama ni shida ni nini hasa? Kwa sababu sasa hivi hata watu wamekuwa waoga kuingia kwenye ndoa.
Unajua ndoa ilimpa changamoto hata Mungu mwenyewe. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa kweli walimvuruga, akaleta changamoto kubwa sana pale bustanini, na hata Mungu akawafukuza pale kwa sababu halikuwa kusudi lake kile alichofanya, na msababishi wa yote alikuwa ni shetani.
Walimvuruga.
Kwa hata leo kwenye ndoa hizi zinapotokea ukatili wa kijinsia, watu kuuana, ni roho ile ile inatembea. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema mmomonyoko wa maadili, lakini mmomonyoko wa maadili hauji una chanzo chake. Chanzo chake ni uovu ambao unaendelea hivi sasa. Unaweza ukaona kwa mfano katika ndoa labda sasa hivi imefika sehemu watu kuachana sio jambo la ajabu tena.
Sio la ajabu.
Utasikia yule ameachana na yule, Yeah, wanatiana ujinga tu.
Atakwambia kwani mimi ndo wa kwanza?
Lakini pia wako masingle mothers wengi sana. Sasa awali ya yote, yani ukiona mama anaishi na watoto analea mwenyewe, baba hayupo, ni changamoto.
Changamoto.
Tunazungumzia kwa baba ambaye yupo hai sehemu fulani na watoto wanajua. Maanake wale watoto wakijua baba yupo na tunaishi na mama kwa tabu, unajua tayari ushawatengenezea ukatili.
Kabisa.
Umeshawatengenezea ukatili. Kwa wanapoishi ni wanaishi wanayakuwa yale maovu kwamba kama baba na roho mbaya kiasi hiki, na wenyewe tayari ndani kuna wanaathirika, kitu ambacho wengi hawajui. Na ukiangalia sana watoto ambao wanalelewa upande mmoja au na mzazi mmoja, huwa kunakuwa na shida sana, kwa sababu wanahisi hapa katikati hakuna upendo.
Ndio. Hakuna upendo.
Kwa na wenyewe automatically roho zao zinakuwa zimeshaathirika ndani, zimejeruhiwa. Sasa nani atakayetibu yale majeraha?
Kabisa.
Mzazi yuko huku, saa ingine mzazi huyu anamlaumu huyo na huyo anamlaumu huyo, tena kwa maneno mabaya, kwa kuwajaza watoto maneno mabaya.
Kwa kuwajaza watoto.
Yeah. Sasa hawa watoto mwisho wa siku unakuja kukuta hata wenyewe wanazaliwa tu automatically wanakutana na maisha ambayo ni magumu, wanakutana na ukatili, hakuna upendo, na wenyewe wanakuwa na ukatili tu. Kwa hata adui ni rahisi sana kuwaingizia kitu kibaya, kwamba anaweza kafika sehemu asione tabu kumwibia mtu, asione tabu kuua, asione tabu kuwa na mahusiano na mtu fulani huku bado akiwa mdogo, kwa sababu anaweza kuona mama, mbona baba hayupo na mahusiano na mtu fulani. Kwa hata mama mwenyewe, kwa sababu ana shughuli za kuwatafutia watoto wale awasaidie, ule muda ambao anatumika kupambana ni muda ambao pia adui anapanda kitu kingine kwa watoto. Kwa huwezi kuwa karibu sana mzazi peke yako na watoto kama mzazi mwingine Hayupo. Ndio maana ukatili unakuwa mwingi kiasi hicho.
Aha.
Yeah.
Lakini pengine labda wazee wetu wa zamani, japo ngesi hatukuwepo, lakini tunaangalia hata wazazi wetu na nini, watu ambao walikuwa wanadumu kabisa, ni mpaka watu wanazeeka pamoja, mmoja anakufa na mzika mwenzie. Lakini sasa hivi inakuwa ni ngumu kama tulivyosema. Sasa pengine labda hii hali ya kisawa, pengine hii kwamba 50 kwa 50, mwanamke naye anaweza kafanya hivi na hivi, ndio inapelekea labda hiyo hali ya ndoa sasa kutokudumu kabisa. Sasa mwanamke anaona mimi sasa hivi najiweza. Mwanzoni mwanamke alikuwa sana sana yuko chini ya mwanaume, kwa sababu kila kitu utabidi udepend kwa mwanaume.
Unajua kila zama na zama zake. Zama zile za wazazi wetu hapo zamani zilikuwa na tamaduni sana za Kiafrika. Ina maana kuna mtu akikosea kwenye familia ilikuwa inaitwa ukoo mzima, wanaweza kasuluhisha. Lakini sasa hivi maisha yamebadilika, watu wamekuwa, familia zimetanuka sana. Kama hizi familia za Kiafrika zinakuwa extended family. Unakuta mtu yuko kikazi labda Mwanza, wazazi wako Dar es Salaam, mwingine yuko Mbeya, wameshaenda kwa kukutana pamoja na kuweza kuzungumzia jambo moja kwa wakati mmoja inakuwa ngumu sana. Ndio maana unaweza kushangaa zile tamaduni hazifanyi kazi sana kama zamani. Zamani watu walikuwa wanamuita mtu wanamuonya, na mimi nimeshuhudia hivyo mara nyingi. Yule ni mke wa fulani, mume wa fulani, wanatafuta kilingi au eneo fulani. Tungesema labda kwa njia nyepesi kama anasutwa, lakini pale anakuwa anaonywa ili arudi kwenye njia zake kwa yale makosa aliyokosea. Na mume analidhia au mke analidhia yule mtu aonywe, lakini sio leo. Leo hii familia kwa ukubwa ambao zimekuwa nao na huu mwingiliano wa tamaduni za kigeni, kila mmoja anaona anaweza, ili mradi tu kwamba na pesa anaweza kuendesha maisha, basi kiburi kinainuka, kile kiburi cha uzima.
Umezungumza kuhusiana na tamaduni, na kipindi cha nyuma kulikuwa kuna tamaduni ya kama hivyo watoto wa kike, mtu akishakuwa anawekwa kwenye unyago, au mtoto wa kiume anawekwa sijui, yani anawekwa sehemu kwa ajili ya kupewa mafundisho, tuseme ni kama walikuwa wanaandaliwa kutoka walipotoka na kuelekea katika maisha ya kama hivyo ya ndoa na nini. Nadhani yalikuwa ni ya kujitegemea sana, unaonekana umeshakuwa. Kwa kuna vitu pengine walikuwa wanafundishwa na nini, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Pengine labda kutokuwa na zile ile lifestyle ambayo ilikuwa zamani ya kuwafundisha ndio inachangia huu pengine mmomonyoko wa watu kushindwa hata kuishi kwenye ndoa.
Tamaduni zilikuwepo nzuri na nyingine hazikuwa nzuri katika malezi ya familia. Ziko tamaduni ambazo moja kwa moja zilikuwa zinajenga wazazi, watoto na wazazi, na zinawaweka karibu, kwa sababu walikuwa na utaratibu wa kuangaliana kwamba maisha yako, kila hatua walikuwa najua, na inapofika labda mtoto wa kike amekuwa, alikuwa anaweza kutoa ripoti labda kwa mtu ambaye anamzidi, na wameshamwambia kwamba ukiona hali hizi basi wanamwambia. Na mtoto wa kiume vile vile alikuwa akifika wakati fulani kwenye umri fulani, wanaona huyu kumtenga sasa hivi atakuwa labda kwenye kuchunga, labda huyu atakuwa kwenye kuuza labda maziwa, au huyu atakuwa pewa majukumu haya kuangalia tu mji. Lakini sasa hivi watu wengi wamekuwa kama wote ni watafutaji, zile tamaduni pia zimevunjika kulingana na watu kwenda huku na huku kutafuta maisha. Lakini ziko ambazo zilikuwepo mbaya pia ambazo sio nzuri sana kuzielezea, zilikuwa hazifai kabisa. Na kikubwa ambacho tunazungumzia kuhusu mmomonyoko wa maadili kwenye familia, hizi ni roho tu za roho za uasi, roho tu chafu ambazo zilianza kutenda kazi toka wakati ule bustanini mwanadamu alivyoasi. Sio kwamba zenyewe zilibaki sehemu, zilikuwa zinafuata mahali pa mlango wa kutokea, mlango wa kuingilia. Kwa hiyo mtu yote anapofanya uasi ni rahisi kukaribisha roho chafu, na inawezekana kwa wakati huo tulikuwa tunaona matukio kama haya hayawi makubwa kwa sababu ya uchache wa watu na mahitaji ya watu hayakuwa mengi kwa sababu ya kuishi pamoja au kuwa karibu. Lakini baada ya kuwa watu wamekuwa wengi sasa na mahitaji yamekuwa mengi kwenye jamii, unakuta sasa maadili nayo yanamomonyoka kwa sababu kila mmoja anafanya kadiri anavyojisikia anavyotaka yeye. Na moja wapo ya jambo ambalo nimeliona sio zuri sana, nilikuwa nimetembelea magereza moja hivi, nikaona kuna watoto wadogo sana wako gerezani kule.
Lakini nilipojaribu kuuliza maswali mawili matatu, nilikuja kuangalia misingi ilishaharibika kulingana na wazazi wenyewe walishaharibu misingi yao, kutokuwa karibu na watoto wao, na wakati mwingine wazazi kufanya maamuzi mabaya mbele ya watoto wao wakiamini kwamba watoto hawezi kujua au hawapati maumivu. Kwa mfano, mzazi mmoja nishai kumsikia kwamba baada ya kuwa na hayupo na mama yule hayupo na baba, akaamua kuolewa na baba fulani ili maisha yaende aweze kuwahudumia watoto wake pia. Lakini kile alichokikusudia kilikwenda tofauti, kwa sababu baada ya kuolewa mama akawa karibu sana na yule mwanamume, mtoto naye anakuwa aliziona mali za babake yule mwanamume amesogea, alafu yeye hana haki kubwa sana, mtoto yule akawa sasa baada ya kuwa amefanya matukio mengi sio mazuri, ndio ikampelekea mpaka kuwa gerezani, na hiyo ikawa sababu mojawapo ya kuwa gerezani, kwa sababu ya kupanga kifo cha kumuua mamake na yule babake, baada ya kuta wanatumia mali ambazo babake alitafuta. Kwa hiyo mama alikosea kufanya mambo ya kuolewa labda haraka, naweza kusema na vitu vingine, kumuonesha uhalali wa yule baba mwingine wa zile mali wakati ule mtoto yupo na anaona. Kwa alikuwa anaumia. Kwa ukatili ule unaanza kuona ulianzia kwa mzazi. Mzazi alikuwa na ukatili kwa mtoto na mtoto akawa na ukatili kwa mzazi. Kwa hiyo ukatili unakuwa na sura tofauti tofauti.
Sawa, kwa kumalizia sasa, pengine una kipi cha kuielezea jamii?
Aha. Mimi kitu ambacho naweza kuielezea jamii kama mtumishi wa Mungu, kwa maisha ya sasa hatuwezi kupona kama tusipokuwa watu wa ibada. Yaani ibada ni kila siku majumbani, hata tunapoenda kazini. Unajua mtu mwenye anayefanya ibada nyumbani akienda kazini anakuwa na sura ile ile. Yeah, kuna sura ambayo mtu hataki kuingilia, kija anakuona kabisa wewe ni mtu sio wa kawaida. Ni mtu ambaye unajielewa, unaweza kujisimamia. Na wakati mwingine kuna watu kadha wa kadha ambao nimeshawafundisha, nishawahubiria, wameenda makazini kwao, ofisini kwao, mpaka watu wanawaita watumishi. Wewe ni mtu mnafanya naye kazi, lakini kule kazini kwake anasali kwako, lakini kazini wanamuita pia mtumishi, kwa sababu wameshaona matunda ya maisha anayoyaishi. Kwa hiyo kama ukiwa mtu wa ibada, ibada yako itakwenda kudhihirisha kile unachokifanya hata katikati ya maisha ya watu wengine.
Sawa. Sasa unaweza kuwaelezea watazamaji kanisa lako liko wapi, namba zako za simu, na bila shaka wewe mwenyewe uko usahau kujitambulisha.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Peter Mwamba wa huduma ya Believers Ministry International iliyoko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Jogoo, na Mungu awabariki sana. Namba yangu ya simu ni 0710101122. Narudia, namba yangu ya simu ni 0710101122.
Asante sana.
Asante, nashukuru mtangazaji.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.